Unapochukua hatua moja tu kuingia ndani ya Kristo, kuna sura nyingine kabisa unaivaa. Are you together? Tuko wote? Kuna sura nyingine mpya kabisa. Ikiwa ni sura mpya inaingia kwako, basi na mambo yako yanakuwa yamebadilika.
Amen. Amen.
Everything comes new.
Amina, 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 amina.
Kila kitu kinakuwa kipya.
Amen.
Kila jambo linakuwa jipya.
Amen.
Kunena kwako kunakuwa kupya.
Amina.
Kufikiria kwako ni kupya.
Amen.
Kuomba kwako ni kupya.
Amina.
Kuna mambo mapya yanatokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Si tu umeingia ndani ya Kristo bure, bali umeingia kupokea mambo mapya. Kitabu cha Matendo 8:4, the Bible says, some, mwambie jirani yako, chukua hatua kuingia ndani ya Kristo. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Unapoenda kijiweni ukasikiliza wale watu wa kijiweni na ukakubaliana nao, unakuwa ni mmoja kati yao. Hata kama utendi kazi pamoja nao, ila kwa sababu unawasikiliza, kwa sababu unawasikiliza, you become, unakuwa mmoja wao. Ni kweli hauvuti bangi, but uko pamoja na wavuta bangi. So watu wakikuona wanaona wewe ni mmoja wao. Nasema mimi sivuti bangi, nimekuja kwa no, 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 no. You are among of them kwa sababu unawasikiliza. You listen unto them. So if you want to change, unapohitaji kubadilika, badilisha kusikia kwako. Angalia maeneo unayoenda kusikiliza.
Amina. Amen.
Je, unaowasikiliza ni moja ya kile unachokihitaji? Ni moja ya watu unaowahitaji? If you want to be healed, unapohitaji kupona, lazima utafute watu walioponywa.
Na. Amen. Amen.
The way unawatafuta wagonjwa, maneno watakayoyaongea ni yanayokuhamasisha kwamba huwezi kupona kwa sababu na wao hawajapona.
Mm.
Eh?
Amina.
Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Ai, ongea na watu hapa. Eh? What are you talking about? Unaongelea kupona wakati tumekaa miaka mingi sisi hatujapona. Who told you? Nani amekwambia kwamba kuna uponyaji? Hakuna uponyaji hapa. Unaona sisi tunaumwa alafu unazungumzia uponyaji. So kumbe ili nipate uponyaji lazima nitafute mtu tofauti.
ambaye anazungumza lugha tofauti na mimi. Mimi nasema naumwa, lakini yeye anasema mimi nimepona.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Nina ushuhuda.
Amina.
Nina ushuhuda. Kijana mmoja alikuwa na blood cancer akiwa hospitalini, anashuhudia, anasema alikuwa anaona watu wanakufa. Walikuwepo watu kama 30, wote wakawa wanakufa. Mwisho wa siku wakawa wanasema, manesi wanasema, jamani, we kijana vipi? Kijana haongei. Kijana alikuwa form 4. Kijana haongei. Manesi wanasema, oh, huyu kijana anaenda kufa. Kijana anasema mimi siwezi kufa. Mama yake akija shangaza analia kwa sababu wote aliyowaacha wameshakufa. Sasa kijana anasema hivi, listen, anasema hivi, one day akiwa amelala na ndugu yake kitanda kingine, akaona anakufa. Akaona amekufa na hakuna mtu anakuja kumtoa toka asubuhi mpaka jioni. Mtu manesi wanapita wanasema subiri mtu wa mochwari watakuja kumbeba from morning up to evening. Akaamua sasa ageukie upande mwingine ambapo kuna mgonjwa mwingine. Usiku huo huo na huko alikogeukia na yeye akafa. Sasa hawezi geuka huku na hawezi geuka huku. Ikabidi sasa alala akiwa ameangalia huku juu. Asubuhi kukakucha. Baada akigeuka hivi anaona huyu akigeuka huku. Narudia tena, unaweza kusema kwani nabii hospitali kwa nini wasiwatoe? Wanaokufa ni wengi. There are many. So hawezi kukaa wanakaa sehemu moja. Ukienda Muhimbili wanaokufa ni wengi. Mtu anakufa masaa matatu anakuja kutolewa siku nzima hajatoka pale. Unakuta mochwari saa nyingine zimejaa. Unapochukua hatua kuingia ndani ya Kristo, you become a new creature. Unakuwa kiumbe kipya. Kila kitu kinakuwa kipya.
Amen. Amen.
Kila kitu kinakuwa kipya. So wakamletea yule kijana, anasema akaletewa picha ya mtumishi wa Mungu. Oh, hallelujah.
Amen.
Akaletewa picha ya Mungu, akasema mtumishi, akamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, yuko mahala fulani. Kama unaamini anza kuomba. Huyu sasa hakuenda kuomba, anasema hivi, akasema kumbuka ni blood cancer. Ni kansa ya damu. Hivi mnaelewa kweli?
Amina.
Ni kansa ya damu ambao muda wote anaharisha damu, anahara damu, anatapika damu. Ameisha. Hawezi tembea, hawezi ongea, hawezi. So people, watu wanapomwangalia wanamwambia unakufa. Kama hao wamekufa uliokuwa umelala nao, we ni nani? And then he began to create death. Akaanza kutengeneza kifo ndani ya moyo wake. Alipoletewa picha ya mtumishi, akasema ikiwa kama mtumishi huyu anaishi na anaendelea kuwaombea watu, naomba hata huko aliko, kama anaombea watu wanapona, Mungu, huyu mtumishi popote alipo, atakapokuwa anaendelea kuomba, basi na mimi niwe ni mmoja watakaokuwa anapona.
Amina. Amen. Amen.
Hakupona. Hakupona. Shangaza akaja akamwambia, mwanangu, acha nikupeleke nyumbani ufie wapi? Nyumbani. Walipofika nyumbani, shangazi yake akafungulia TV. Akamwambia, nataka nikupeleke kwa huyu mtumishi. I want to take you there. Wakamvusha mpaka, ili wako mpakani, ndugu na jamaa wa yule kijana wakamwambia shangazi, wewe jamani, sisi hatutakaa hapa mpaka mrudi, kwa sababu tunaamini unakompeleka anarudi akiwa maiti. Sababu watu zaidi ya 30 wamekufa. Yeye ni nani? Watu zaidi ya 10 ni maskini kwenye nyumba yako. We ni nani? Ndugu zako wote, there is no way out. Hakuna njia ya kutokea walionayo. We ni nani? We ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
Mwambie tena.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
Walipoenda kanisani, mtumishi akawa anaombea watu. Yule kijana ameletwa kanisani, amefungwa bandage hii pua, yani amewekewa pamba kama maiti, pamba nzito, ili damu ziwe zinachuruzika hapo, kwa sababu muda wote ni damu. Huku anaharisha damu na huku anatokwa. Anamwambia, man of God, I'm dying, I'm dying, man of God, I'm dying. Mtumishi wa Mungu nakufa. Na even kwa Bwana Yesu yeye anatangaza kufanyaje? Kufa. Ilikuwa ni mkono mmoja tu wa mtumishi wa Mungu kubadilisha maisha yake kwa sekunde moja.
Amen. Amen. Amen.
Ndani ya sekunde moja yule mtu damu ilikuwa imekata zile,
Amina. Amen.
amevuliwa pampers, amevuliwa hiyo kitu. Sasa hivi tunapoongea, oh Jesus, mtu aliyekuwa darasa form 4 sasa hivi ni askari jeshi.
Amen. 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 Amen.
You need to remember, unapaswa ukumbuke huyu mtu alikuwa na blood cancer na ameshuhudia watu wanakufa, na yeye akawa miongoni mwa wanaotakiwa kufa. Anayetakiwa kufa ni anapaswa kulinda taifa.
Amina. Amen. Amen.
Hivi naongea na watu. Anayepaswa kufa kumbe ni mlinzi wa nini?
Taifa.
Mwambie jirani yako, wewe ni mtu gani?
Wewe ni mtu gani?
Yamkini huyo mtoto anayewindwa ni mkombozi kwenye hospitali fulani.
Amina. Amen.
Anapaswa kuja kuokoa uhai wa watu fulani.
Yes.
Bila yeye watu hawaponi. Chukua hatua. Mwambie yako, chukua hatua.
Chukua hatua
Kuingia ndani ya Kristo.
kuingia ndani ya Kristo.
Anasema
Matendo 8:4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria,
Akateremka mji wa Samaria, Akamhubiri Kristo.
akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
Oh, wow. Piga Yesu makofi.
Neno la Mungu huja na ishara. You need to remember that.
Amen. Amen.
Wewe. Neno la Mungu huja na ishara.
Amina. Amen. Amen.
The word of God comes with the signs. Inakuja na ishara. Kwa nini inakuja na ishara? Linakuja na ishara ili wewe upate kuamini. Upate kuyaamini yale, are you listening? Upate kuyaamini yale maneno yaliyosemwa. Si tu yamesemwa, bali yale maneno yalibeba nguvu. Walipoona ishara wakaamini. Anasema,
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao.
Mpigie Yesu makofi. Makofi yako hayatoshi. Kuna ishara unahitaji uione. Nina ushuhuda. Ukienda nyumbani kwetu sisi nilikozaliwa, tuko juu ya mlima, yani tuko chini ya mlima. Amen. Yaani sisi ndo wa mwisho, yani huko juu huko hakuna jirani mwingine, ni sisi tumepakana na mawe. Yaani kama tungekuwa wachai basi tunaruka na ungo kwa wepesi sana. Sasa tukiwa pale unaangalia kijiji kiko chini, yaani kitendo cha kuteleza tu. Utateleza unaenda, lakini kurudi mafuta yanatumika mengi. Sasa nikiwa pale na wakanipa ushuhuda. Wakaniambia, hivi unajua kilichotokea kwenu? Nikamwambia hapana. Wakaniambia tatizo wewe upokeaje simu? Wanakupigia simu upokee nini? Nikamwambia nakuwa busy, mimi nachoka kupokea simu. Ndio wakaniambia hivi, leo hii ungesikia nyumba yenu imesambaratika. Nikasema kwa nini? Wakasema lile jiwe waliokataa waashi imetaka kubomoa nini? Kuondoa nyumba. Nikasema jiwe la namna gani? Sasa sisi huko nyumbani tuna majina yetu mazito. Yaani wakaniambia ni jiwe. Si jamani, wana wa Mungu, sio hili. Sio hili. Ni jiwe linaloweza kuviringika hapa kote likaja hapa hivi. Limetoka juu ya mlima, limekanyaga miti kwa miti, miti limeangusha miti, visiki vimepasuka, linapita tu. Linaenda kuangusha nyumba ya Bwana Mtemi mara. Nataka niwaambie Yesu yupo eh?
Amen.
Yesu yupo eh?
Amina.
Don't joke. Sio haka, kumbuka ni jiwe linalo, yani lilipotoka ni kuna urefu wa kutoka hapa mpaka darajani. Kutoka huko milimani mpaka darajani linakuja kwa likaja wapi? Yaani ile jiwe light kama lingepita pale, lingepitiliza mpaka kwenye chumba cha mahali nilipokuwa tunalala sisi na kujua kitandani, likapita kwenye chumba cha dada, likapita kwenye chumba cha baba, likatokeza likaenda mtoni. Alafu nyumba ika. Na watoto wako wapi?
Jamani, Yesu yupo. Baba yupo, mama yupo. Sasa ni usiku, wamerudi usiku. Hawaelewi kinacho. Asubuhi wanaona wanakijiji wameongoza. Bwana Mtemi, pole sana. Pole ya nini? Jiwe. Jiwe. Tumeambiwa jiwe limetoka huko mlimani. Jiwe kwangu. Akasema hakuna jiwe. Akasema bwana ndio twende. Kumbe wakati limekuja walikuwa wanasikia mgurumo. Bu, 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 bu. Baba kwenda kuangalia ile jiwe. Kitu cha kwanza alirudi nyuma. Akasema nini? Unajua ile jiwe limeshikwa na nini? Yaani limeshikwa na kamti kadogo. Alafu limeegama kwenye ukuta hivi, yani limebakiza distance ndogo. Lile jiwe hakuna nyundo inaweza kupita pale. Hata bomu haliwezi pita pale. Ni jiwe nene. Wale watu wakawa wanasema, kwani mzee, hii nyumba yako imezindikwa? Kwa nini hili jiwe limegomea hapa? Wewe akawaambia, sisi tunamwabudu Mungu. Mungu tu amejua kabisa sina hela ya kujenga nyumba nyingine.
Amen. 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 Amen.
Anasema sasa kama ingeenda na jiwe na ingeenda hii nyumba yangu ningelala wapi? It means watoto kitu cha kwanza wangefia ndani. Alafu wangekosa pa kulala. Hela ya kujenga nyumba iko wapi? Nikawaambia, nikasema maombi ya mwenye haki hayajawahi kuwa ya bure.
Yes. Amina. Amen.
Unajua kwa nini unaweza kuona Mungu hana umuhimu kwako? Ni kwa sababu wewe ni mpumbavu sana. Mwambie jirani yako, wewe ni mpumbavu sana. Mwambie. Mwambie tena wewe. Mbona mwambie? Mwambie maombi yako hayajibiwi kwa sababu ni upumbavu. Unachukulia Mungu ni wa kawaida. Mungu si wa kawaida. Hii. Unajua labda Mungu ni binadamu anakula chips na mayai kama unavyokula. No. Mungu ni roho. Unapochukua hatua, Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 18, 19 hadi 20, anasemaje? Anasema 18, 19, 20. Mathayo.
Mathayo 18 inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu mbinguni.
Nawaambia Wow, pigia Yesu makofi. Sikiliza. Ikiwa watu wawili, two peoples, they agreed, wamepatana kuomba. So who are those? Hao ni wakina nani? Ni wewe na mimi.
Amina. Amen. Amen.
Sio na mkeo. Sio na mkeo. Ninyi ni mwili mmoja. Mnapaswa mkubaliane na mimi tuwe wa.
Amen. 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 Amen.
Ukiona mtu mpumbavu aheshimu watumishi wa Mungu, haelewi anachokidharau. Watu.
Alikuwa anamwambia ikiwa mimi na ninyi tukakubaliana tukamwendea Mungu atajibu kwa haraka na kwa wepesi.
Amen. Amen.
That's why unaweza kuja ukasema, unajua baba, naota ndoto mbaya, nikasema acha tuombe, tukaomba. Eh? It's not mean that mimi ndo nimekuponya. No, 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 no. Tumekubaliana.
Amina. Amen.
Mwambie sana wako tunahitaji, unapaswa ukubaliane na mtumishi.
Unapaswa kukubaliana na mtumishi.
Acha tu niongee zaidi na hapo. Usije kwangu eti nikuombee. No. I'm not here to pray for somebody. Sikuombei. Nakuja kukubaliana na wewe. Twende kwa Baba. Eh? No, nabii kumbe hutaniombea. No, no, no. Tukubaliane mimi na wewe. Nisije nikawa naombea mtu ambaye hatujakubaliana. Ikiwa watu wawili wamekubaliana, waombe. Let them pray. Acha waombe. Sijasikia vizuri. Hebu nisomee. Ikiwa tena nawaambia
Ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba.
Sikiliza. Hauna ndoa? Nauliza swali. Hauna ndoa? Hauna ndoa? Eh? Okay, hauna watoto? Njoo tukubaliane. Tukubaliane. Tukubaliane twende kwa nani? Amesema wakikubaliana katika jambo lolote waombe. Sasa makubaliano hapa ndo kuna shida. Mimi naamini hiki, wewe unaamini kingine. Nakwambia kesho tutakuwa na damu ya Yesu. Unakuja na mikono yako. Je, tumekubaliana? Naambia tena, tumekubaliana?
Hapana.
Kila mmoja ana ya kwake. Kesho tunapita kwenye kisima. Hauji, tumekubaliana? Hapana. Okay. Kesho tunashiriki meza ya Bwana. Hauji, tumekubaliana? Hawa watu wakikubaliana. Yaani mtumishi wa Mungu sio Mungu, ila ni sehemu ya wewe kwenda kukubaliana naye, kwa sababu yeye ametambulika mbele za mbingu. Kubaliana naye mpate kusogea kwenye uso wa Bwana.
Amen. Amen.
Mimi nitaomba na mke wangu, nitaomba na mume wangu. Even them, hata wao wenyewe wanahitaji mtu wa kusimama naye wapate kufika pale wanapohitaji kufika. Haleluya. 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 Ikiwa watu wawili,
Ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani,
watakapopatana duniani, sio mbinguni. Mwambie hapo, sio mbinguni.
sio mbinguni,
Wapi? Wapi?
duniani, duniani,
Wapi? Mbona sikusikii? Wapi?
katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Pigia Yesu makofi. Mimi siamini. Siamini kwamba ukubaliane na mtumishi kuombea jambo fulani halafu ikatae, kutakuwa na tatizo sehemu fulani. Njoo mama. Njoo. Njoo. Wewe huwezi kuomba, sawa? Mungu anajua tatizo lako, sawa? Huwezi kuomba. Okay? So unahitaji mtu mkubaliane, yani uje ukubaliane na mimi. Mtumishi, nataka tukubaliane, unipeleke kwa nani?
Kwa baba. Wewe una shida gani? Mimi naumwa kifua. Okay. Sawa, ngoja tuende. Mimi namuuliza baba, baba, katika jina la Yesu, huyu mama apone nini? Ikiwa wewe uko na mimi, mimi sitakuponya. Yule baba tuliyeungana wote kumwendea ndo anakuja kukuponya.
Amen. Amen.
Sihitaji kusema mimi ni Mungu, mimi eh? No. No. Hiyo nafasi sio ya kawaida. Ila mimi na wewe tukubaliane. Eti mama, tunaweza kukubaliana kabisa?
Amina.
Eh?
Amina.
Tukishakubaliana, ulimwengu wa roho hauwezi kutu. Biblia inasema hivi, alichokiunganisha Mungu. Watu wengi mnakimbilia kwenye ndoa. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu hawezi kukitenganisha. So ikiwa mimi na wewe tumekubaliana, tumeungana, hakuna anayeweza. So ulimwengu wa roho unatambua sisi kama watu wangapi? Wawili ndani ya mtu mmoja, ndani ya Kristo. Hivi naongea na watu hapa? Naongea na wewe?
Amen.
Oh, mimi sijapona, mimi sijafanya hivi. Oh, this and this and this. You cry everywhere you go. Unalia, unalia, unalia. No, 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 no. If they were combined, wakiungana, they can change the world. Wanaweza kubadilisha ulimwengu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia huyo dada yako unayepanga kuomba naye, kila mmoja anawaza la kwake. Huyo anawaza madumbwasha dumbwasha yake, wewe unawaza kupona. Kila mmoja na mambo yake, si ndio? Ila kuna mmoja tu amewekwa ili ukubaliane naye,
Yes. Amen.
ambaye yeye, angalia, Mungu ametengeneza wale watumishi kuwaza kwa habari ya yale unayoyataka wewe.
Amina.
Yaani mtumishi ameandaliwa kuwaza kwa habari ya matatizo ya watu. Wewe unawaza habari ya nani? Hakuna mtu yeyote hapa anaweza kuwaza kwa habari ya familia yangu, hayupo hapa. Ila mimi nawaza habari ya familia yako, habari ya watoto, habari ya biashara, habari ya kazi. Nikikuona una kazi, amani hauna kazi, njoo tuombe upate kazi.
Amen. Amen.
Lakini yule shangazi yako akikuona unavaa maraplapu ndo anafurahi. Ila mimi siwezi furahi nikiona wewe unateseka. I cannot accept that.
Amina.
Siwezi kubali. So njoo tukubaliane. Mwambie nenda ukubaliane na mtumishi.
Nenda ukabariane na mtumishi.
Sio mtumishi akakuombea. No, no, no. Mkubaliane. Anasema mstari wa 20.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao.
Kwa jina langu. Mpigie Yesu makofi. Makofi yako yanatosha hayo kweli? Kwa sababu hawa watu wamekusanyika wawili au watatu. How many we are now? Tuko wangapi hapa? Eh? Je, wote mmekubaliana mimi? Wewe unamwangalia mtoto wako ndio mmekubaliana naye. Kila saa tu, kila saa umekubaliana na mimi? Tukiwa tumekubaliana, it means tutakuwa connected. Ukiona mtu analalalala ujue huyu hayupo hapa, hata kama anasema amina, hayupo. Mnaokubaliana ni mnaangaliana, mnatembea wote. Yaani sawa sawa na mwanaume anakuapproach, eh?
Hivi mnajua ku approach? Tutumie Kiingereza ku approach. Mara Kiswahili inaleta kukakazi kidogo. Ana ku approach anasema, ndio, nimekusikia. Fungua basi mkono uniangalie. Naogopa. Kweli unaanza kukubali. Anachukua. Ila na wewe. Wapo wa hivyo. Naenda kuongea, huyu anakuangalia, sema tu. Itimiza hao bado siku wameungana. Utaona mimacha anavyoitoa. Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Ila mwanzo sema basi. Kama malaika vile. Kumbe ni huni tu ameweka hapo chini.